Sikiliza kwa makini. Sungura alivyokwepa kuliwa na simba. Funga kitabu kwanza, kwa sababu usikizi, unafungua dawati na nazungumza. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Sungura alivyokwepa kuliwa na simba. Wanyama wa pori waliamua siku moja kumtuma mnyama mmoja kila siku alikoishi simba kama chakula. Siku moja ilikuwa zamu ya sungura kwenda huko. Sungura alikuwa mjanja sana. Alipanga mpango mzuri wa kumwangamiza simba. Alienda alikoishi simba muda mrefu baada ya muda wa chakula wa simba. Alimkuta simba akiwa na hasira kubwa sana. Kwa nini umechelewa jinsi hii? Aliuliza kwa hasira. Bwana we, alisema sungura kwa sauti ya upole. Nilichelewa kwa sababu simba mwingine alinikimbiza. Nilitaabika sana kabla ya kupata upenyo wa kutoroka. Simba mwingine? Je, katika pori hili? Aliuliza simba. Ndiyo bwana mkubwa. Najua anakoishi. Tuandamane nikakuonyeshe, alisema sungura. Simba alijitayarisha kuandamana na sungura. Sungura aliongoza njia hadi walipofika mahali palipokuwa na kisima kikubwa. Sungura alimgeukia na kusema, anaishi hapa. Tafadhali njoo uone. Simba alisongea alipokuwa ukingo wa kile kisima. Simba alisongea ulipokuwa ukingo wa kile kisima. Aliyatupa macho huko na kukiona kivuli chake. Alidhani kuwa huyo alikuwa simba mwingine. Kwa hasira kubwa alifungua kinywa na kuguruma. Alimwona huyo simba mwingine akikenua meno. Simba hakuweza kusubiri. Alijitosa kisimani apambane na simba huyo. Huo ulikuwa mwisho wake. Sungura aliondoka akicheka akifurahi kuwa sasa wanyama hawataliwa tena na simba. Tambua aina ya hadithi, umejua tayari ni hurafa. Taja sifa tatu za kutambulisha aina hii ya hadithi. Sifa za hurafa. Kwanza, wahusika ni wanyama. Kwa hivyo sifa ni za hurafa. Sifa ya kwanza ni wahusika ni wanyama au ndege. Pili ni wahusika hao wamepewa sifa za binadamu. Ukiangalia simba na sungura wanaweza kuzungumza, kwa hivyo wamepewa zile sifa za binadamu. Pia ni kazi ya ubunifu. Hurafa ni kazi ya ubunifu. Sifa ya nne, huwa na ucheshi mwingi, huwa na ucheshi mwingi kwa sababu akifungua mdomo alikuwa anaona ile simba ndani ya maji anafungua. Ujanja hujitokeza, ujanja au unaweza kusema uongo hujitokeza, na ushindi hujitokeza mwishoni. Ushindi hujitokeza katika hurafa. Swali la tatu, fafanua umuhimu tatu wa aina hii ya hadithi. Umuhimu kwanza ni kutahadharisha watu dhidi ya kuwa wadanganyifu, au unatahadharisha watu dhidi ya kudanganyika kwa urahisi. Kudanganyika kwa urahisi. Huonyesha jinsi udanganyifu unavyoweza kuathiri watu. Huonyesha jinsi udanganyifu unavyoweza kuathiri watu, jinsi ambavyo unaweza kujitokeza na baadaye ukaathiri watu. Tatu, hutoa mafunzo. Hutoa mafunzo kwa njia ya kuchekesha, pia huonya. Hurafa za kijanja hufunza jinsi ya kupambana na hali ngumu. Kwa hivyo hurafa hufunza jinsi ya kupambana na hali ngumu. Sasa kama hii yetu ambayo tumesoma, unaona hapa sungura anajifunza hali ya kupambana asiliwe na simba, kwa sababu ilikuwa zamu yake kuliwa na simba. Huburudisha pia, kuburudisha ina maana kuwa inasisimua. Swali linalofuata, Taja aina mbili za fomyula za kutambia hadithi. Fomyula za kutamba hadithi. Kuna fomyula mbili, kuna fomyula ya ufunguzi na fomyula ya kumalizia. Fomyula ya ufunguzi huanza hapo zamani za kale. Huwa fomyula ya ufunguzi unaanza hapo zamani za kale au unaanza hadithi hadithi, alafu unaendelea, weka alama za dukuduku. Pale anasema hadithi njoo, hadithi hadithi. Pia kuna fomyula ya kumalizia, na fomyula ya kumalizia ni hadithi yangu inaishia hapo. Sifa za mtambaji bora. Yule ambaye anatamba hadithi anawezaje kuwa mzuri au anawezaje kuwa bora? Sifa za mtambaji bora nitakupa sifa 11. Sifa ya kwanza, awe jasiri. Yaani ina maana kuwa siwe mwoga ili kuweza kuzungumza hadharani. Yaani awe jasiri aweze kuzungumza hadharani. Ina maana kuwa awe mtu ambaye haogopi, anaweza kuzungumza kadamnasi mbele ya watu. Kwa hivyo ndio maana tunasema kuwa awe jasiri ili kuweza kuzungumza hadharani. Asiwe na haya. Asiwe na haya kwa maana kuwa yani aweze kuzungumzia mambo ya aibu inapobidi. Kwa hivyo asiwe na haya. Na ukiambiwa, kwa sababu umeambiwa ueleze hapa, unasema lazima aweze kuzungumza mambo ya aibu inapobidi. Pia awe anaelewa mazingira katika jamii, aelewe mazingira au tunasema yale masuala ibuka katika jamii. Yaani tuna maana kuwa anaelewa yale mambo yanatokea katika jamii. Kwa mfano anaweza kutumia rais kuelezea mfalme. Nne, awe anafahamu lugha kwa upana ili aweze kuitumia kwa uhodari. Kwa hivyo aweze kufahamu lugha kwa upana ili aweze kutumia kwa uhodari. Awe mcheshi ili kuzuia ukinaifu, yaani kule kuchoka, unasikiza kitu mpaka kinaifu ni ile boring, unakuwa boring, ukinaifu. Awe mcheshi au tunasema mchangamfu ukipenda. Pia awe anafahamu utamaduni wa jamii husika. Awe anafahamu utamaduni wa jamii husika, kuhakikisha kuwa hajatumia ishara ambazo zinapingana na imani za hadhira yake ya jamii hiyo. Kwa hivyo aweze kufahamu utamaduni wa jamii husika ili aweze kutumia zile ishara au hata maneno ambayo hayawezi kuwaudhi au kupingana na jamii ile au hadhira yake. Pia aweze kushirikisha hadhira. Yaani hapa tuna maana kuwa hawe anaweza kuhusisha hadhira katika utambaji wake. Na unahusisha hadhira. Wakati mwingine mwaka jana katika mtihani wa kanseli waliuliza unashirikisha hadhira vipi, na ilikuwa alama 10. Unashirikisha hadhira, kumbuka ni wasikilizaji kwanza kwa kuimba maswali ya balagha na pia kuuliza maswali. Utasoma kabisa. Pia awe na kumbukumbu nzuri ili usimulizi wake utiririke vizuri. Yaani aweze kukumbuka mambo. Awe na kumbukumbu nzuri ili usimulizi wake utiririke vizuri. Awe na uwezo wa kuonyesha picha fulani vizuri, yaani awe na uwezo wa kudramatisha, yaani ina maana kuonyesha picha fulani. Kwa mfano kuiga toni, au anaweza kuiga sauti, au anatumia kiimbo kule kupanda na kushuka kwa sauti. Kwa hivyo awe anaweza kuonyesha picha fulani.
Awe na sauti nzuri avutie na asikike. Awe na sauti nzuri ili avutie na asikike. Pia aweze kutumia viziada lugha, aweze kutumia viziada lugha. Na viziada lugha tuna maana ya ishara, ishara za uso, za mwili, miondoko kulingana na hali ilivyo. Kwa hivyo aweze kutumia viziada lugha.